Umeshindwa kuendelea. Ilikuwa ni fight ya namna gani na mpinzani wako unazungumziaje?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile nishukuru Mafia Boxing Promotion, na nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipoishukuru pia TV3. Hakika inatusapoti. Naamini kuna watu wengine hawapo hapa lakini wameniona kupitia TV3, na vile vile napenda kuzungumzia mchezo wangu ambao nimecheza. Fight ilikuwa ni ngumu na wenyewe mmeona mpinzani wangu alikuwa ni mgumu, ni mpinzani ambaye ana rekodi nzuri, ana game karibia 27 na game tatu au tano ameshinda kwa point, nyingine ameshinda kwa KO, na pia vile vile amepigwa game mbili tu, moja knockout, nyingine amepigwa kwa point. Kwa hiyo ni bondia mkubwa na ni bondia mwenye renki za juu. Kwa hiyo mchezo haukuwa mwepesi, ulikuwa mgumu, lakini maandalizi yangu yalikuwa ni mazuri. Nashukuru Mungu nimeonyesha mchezo mzuri na hatimaye yeye mwenyewe ameshindwa kuendelea, si refa ambaye amesimamisha mchezo. Yeah.
Yeah. Leo umeonyesha kwamba we ni Tanzania One kwenye fight hii ama bado kuna fight unaweza kutuonyesha kwamba ni Tanzania One?
Hapana, siwezi kusema mimi ni Tanzania One kwa sababu renki hazijajificha, renki zinaonekana kwamba Tanzania One ni Fadhili Majiha mwenye nyota 4. Hakuna bondia yoyote Mtanzania mwenye nyota 4. Labda tusubirie hizi game ambazo tumecheza zitakapoingia box record, kama kutakuwa mwenye nyota 4 na renki zitasema huyu ndo namba 1, basi atatoka kuzungumza namba 1. Yeah.
Lakini kwako mashabiki wengi walikuwa wanalalamika Ibra unapanda late sana, saa 9, saa 10, sometimes mpaka saa 11. Leo mapema tu umepanda. Na ulikuwa na hiyo hamu ya kukata kiu cha mashabiki zako?
Ni kweli, na hiyo ni sababu ambayo iko chini ya uwezo wangu, kwa sababu promoter wetu ni promoter mkubwa Tanzania, na Tanzania kuna wahitaji wingi sana katika career hii ya boxing. Kwa hiyo hawezi kuwapa nafasi watu wachache halafu watu wengi akawaacha. Kwa hiyo anatoa nafasi kwa Watanzania washiriki kuonyesha vipaji vyao. Ndio maana unaona nacheza too late sana saa 11, na malalamiko yametufikia na swala hilo ndo tumelirekebisha sasa hivi. Na pia umeona hata jina la pambano ni sparring game, lakini ni game ambazo zinaingia box rank. Yote ni kuondoa ule mzozo wa fight kuisha saa 11. Kwa hiyo tumeweka fight mbili ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo watacheza nusu na fight nyingine watacheza nusu. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja kutakuwa na fight mbili, au ndani ya miezi miwili kutakuwa na fight mbili kila mwezi. Yeah.
Ulikuwa una hamu kubwa ya kufurahia ushindi kiasi gani? Maana yake imekuwa umepoteza mara fight yako ikaja ikaharibika ukapata cutting, leo umeshinda.
Ni kweli.
Ulikuwa na hamu kubwa kiasi gani kusubiria hii siku?
Nilikuwepo na hamu kubwa ambayo siwezi kuizungumzia kwa sababu katika career yangu ya boxing, matokeo mazuri kwangu ni ushindi. Basi sitofurahia ikitokea pambano eti nimedraw au nimetokea pambano nimepigwa alafu nifurahie. Hapana, siwezi kufurahia. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu katika career yangu matokeo ambayo nafurahia ni matokeo ya ushindi. Basi.
Sawa, neno lako kwa mashabiki, nafikiri mwezi wa 4 knockout ya mama inarejea, unazungumziaje?
Mashabiki wakae tayari kutupokea vijana wao, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kukua. Yaani sisi wenyewe tu hatuwezi kujikubali eti mimi ni mkali endapo kuna watu nje wanatuona au wanakuona, kwa sababu ngumi ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo tunawashukuru, tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipowashukuru, kwa sababu wao ndo wanatupandisha na wao vile vile ndo hususan wanatushusha. Kwa hiyo tunawashukuru kwa sapoti yao ambayo wanatusapoti, na wengine pia waendelee kutusapoti wanaotaka au wanaotamani kutusapoti.
Sawa, shukrani.
Rais Mama Samia, kwa sababu yeye ndo anotupa motisha mpaka leo hii. Mimi kuna watu wengine wamenifahamu kwa ajili ya knockout ya mama. Kabla ya knockout ya mama mpaka sasa hivi imekuwa ni season 7. Yeah. Lakini before nilishacheza game nyingi sana, lakini wapo watu ambao hawajanifahamu. Kwa hiyo nashukuru kwa knockout ya mama, wapo wengine hawalonifahamu kupitia hiyo, hususan wa Tanzania kwa ujumla.
Shukrani.